Mzee Pius Msekwa, na miongoni mwa vitu ambavyo nilimuuliza ni kuhusiana na namna ambavyo mchakato wa kupatikana kwa spika wa bunge la 11 na sifa zinazohitajika kwake. Lakini swali la kwanza ambalo ni kuhusiana na namna gani mgogoro wa kisiasa visiwani Zanzibar unaweza ukatatuliwa na njia zipi hasa zinafaa kutumika.
Mazungumzo ndio yataweza kumaliza matatizo. Tumefanya hivyo siku zilizopita, tutaendelea kufanya hivyo kwa tatizo lililoko mbele yetu sasa hivi, na mimi nina hakika tutafanikiwa. Mungu yupo.
Mzee Msekwa, sasa kwa sasa hivi unavyoiangalia CCM itakuwa na kazi ngumu kwa kiwango gani kama haya manunguniko na malalamiko yataendelea katika visiwa vya Zanzibar?
Tutakuwa na hali ambayo tumekuwa nayo wakati wote. Si nimekuambia kwamba tangu 95 manunguniko na malalamiko yalikuwepo? Yaani yamekuwepo wakati wote. Kwa hiyo lazima tuendelee kuyashughulikia kwa mazungumzo. Hakuna njia nyingine, lazima tuendelee kuyashughulikia kwa mazungumzo, na hiyo peke yake mi naona ndio dawa itakayotuwezesha kuishi kwa usalama. Bahati njema hayo matatizo hayatishii kuwepo kwa muungano. Hatujafika huko. Ni ya ndani kwa ndani tu, wanabishana nani atawale Zanzibar. Yani, mpaka sasa hayajasema hatutaki muungano, ingawa yamesema sema maneno ya namna ile, lakini na wachache tu, walio wengi wanasema hapana, muungano huu lazima uendelee kuwepo.
Kwa uzoefu, busara na namna ambavyo unaliangalia bunge lenyewe la 11 litakavyokuwa, labda tuambie ni spika mwenye sifa zipi anaweza akalimudu na kuliongoza bunge hili la 11 katika serikali ya awamu ya tano?
Sifa kubwa ni moja tu, uadilifu wa huyo mtu atakayekuwa spika. Uadilifu. Uadilifu una mambo mengi ndani yake. Uadilifu unachanganya umuhimu wa kuwa kiongozi, umuhimu wa kuvuta kuvutia ridhaa ya wale unaowaongoza. Hilo alitufundisha sana Mwalimu Nyerere. Kiongozi lazima kubalike kwa wale anaowaongoza. Ehe. Sasa ni vizuri mtu kwa maadili yake mwenyewe na miondoko yake na hivi awe ni mtu ambaye anavuta ridhaa ya wabunge wake. Muhimu sana, na hilo linatokana na uadilifu. Akiwa mtu mwadilifu basi watu tu watamheshimu tu kwa sababu hiyo. Akiwa mtu mwadilifu atafuata kanuni kama zinavyotakiwa kufuatwa. Akiwa mwadilifu hatapendelea upande wowote katika kuongoza shughuli zake. Akiwa mwadilifu atatenda haki kama inavyotakiwa. Kwa hiyo sifa kubwa ni uadilifu.
Naam.